Huku wengine wakifurahia mapenzi, mtaa wa Mwamambi eneo la Diani kaunti ya Kwale wanaomboleza vifo vya wanaume wawili waliofariki kutokana na huba katika visa viwili tofauti. Mwanahabari wetu Abel Chivatsi anaarifu zaidi kutoka kaunti ya Kwale.
Katika kijiji cha Mwamambi, maeneo ya Diani, kaunti ya Kwale, wanaume wawili walipoteza maisha yao baada ya mapenzi kuingia doa katika visa viwili tofauti. Kisa cha kwanza, mwanaume mmoja wa umri wa miaka 35 alidungwa kisu na mpenzi wake baada ya tofauti baina yao kutokea.
Kabla ya kuingia katika ile rumu ambayo alikuwa ameangukia, nikaambiwa kwamba huyo mama anatoroka na huko nyuma. Mimi nikatoka nikafuatilia huko nyuma, nikauliza yuko wapi, nikaambiwa ndio huyo anaenda. Ikabidi nikapiga tochi, nikamwilika yeye, alafu nikamwambia hebu simama wewe. Akawa anataka kutoroka, nikamwambia ukijaribu kukimbia nitasema wewe ni mwizi alafu uuawe hapo.
Hata hivyo, mshukiwa anazuiliwa kwenye kituo cha polisi cha Diani.
Nikaelekea mpaka polisi, nikaenda kutafuta usaidizi ili kuweza kuja kumchukua huyu aliyedungwa kisu. Nikaja na askari mpaka hapa, tukaweza kumchukua, alafu huyu mama naye akachukuliwa na mob justice akapelekwa polisi.
Ile kesi ambayo Teresia alikuwa anastakiwa nayo ya assault ikabadilika ikawa murder. So far Teresia have been taken to, amepelekwa kotini kushtakiwa na kusababisha kifo cha Bernard, na saa hii baada amekuwa remanded hapa kwetu tukiendelea na uchunguzi.
Kisa cha pili, mwanaume wa umri wa miaka 25 aliamua kujinyonga baada ya kutumiwa ujumbe mfupi na mpenzi wake kwamba alikuwa ameathirika.
Ule mlango ulivyofunguka ndo bosi akakimbia kwenye duka. Akakimbia kwenye duka akafungua drawer akaangalia pesa, zile pesa zipo. Ndo akakimbia kwenye bedroom yao ndo anaishi naye huyo mtu anaishi naye. Vile anavyoishi naye akimbia kwenye duka, kwenye wardrobe pesa hakuna. Akimbia kwenye bedroom pana fungua bedroom ndani anapata huyo mtu amejinyoa. Ndio akatoka mbio na nduru anasema huyo mtu amekufa. Tukaenda shuhudia kweli amejitia kitanzi.
Mwanaume huyo aliyekuwa akifanya kazi ya duka alijifungia chumbani kwake kisha kujinyonga kutumia mshipi muda mfupi tu baada ya kufahamu kuwa aliambukizwa maradhi ya ukimwi na mpenzi wake. Abel Chivatsi, Pwani TV kutoka kaunti ya Kwale.